Kimsingi kila chama ndio chenye wajibu wa kuteua wakala kwenda kusimamia kura na kuhesabu kura zao. Sasa huo wasiwasi sijui unatoka wapi tena, wakati wao ndio wanamchagua mtu ambaye wanamwamini kwa ajili ya kwenda kusimamia haki yao kule kwenye kituo cha kupigia kura. Hili swala tumekuwa tunazungumzia mara nyingi kama tume kwamba ili kuepusha uvunjifu wa amani ni vizuri watu wakarudi majumbani baada ya kupiga kura. Hizo mita 200 si kwamba wameambiwa wasikae, wanaweza wakakaa, lakini tunachoepusha hapa ni ile mkusanyiko ambayo inaweza ikafanya watu wakakosa uvumilivu. Ndio maana tunasema kwamba watu wakishamaliza kupiga kura waende nyumbani wakapumzike. Haya mambo ya vyama vya siasa kuwachochea kwamba wakae walinde kura, wao wasiwasi wao wenyewe ndio unawatisha. Kwa sababu kama mimi nimemwamini wakala wangu alafu nikamwambia kwamba wewe nimekuamini, nimekukabidhi jukumu la kuhakikisha maslahi ya chama yanatekelezwa, then mwenye wajibu wa kutekeleza maslahi ya chama kama ilivyoelekezwa ni wakala wa chama. Na kimsingi tukaweka kupiga kura, yani wakae pale kwamba wanasimamia kura isiibiwe, mtu yuko mita 200, kura zinapigiwa ndani ya kituo. Kwa namna yoyote ile hawezi akajua nini kinaendelea ndani ya kituo. Kwa hiyo tunajenga tu wasiwasi na hisia ambazo haziwezi zikatusaidia kitu ambacho ni kizuri sana.